Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wapendwa, katika mwendelezo wa masomo ya tiba asilia, basi leo nawaletea somo lingine ama tiba nyingine hii. Hii ni dawa ya kwenda kutoa majini mabaya katika mwili wako. Hii ni inaitwa fimbo ya majini. Fimbo ya majini inakwenda kuua majini wote wabaya. Wewe una jini mahaba, wewe una jini vibwengo, wewe una jini zukule, jini yoyote ambaye anakusumbua mwilini. Lakini pia kwa wewe ambaye unasumbuliwa na ndoto mbaya, wewe ambaye unasumbuliwa na matatizo madogo madogo ya vitu mwilini, basi hii dawa itakwenda kuua kila aina ya uchawi ama kila aina ya majini. Kwa hiyo dawa hii inaitwa kiboko ya majini, ambapo ukija ofisini kwetu unapata kiboko ya majini, lakini pia unapata dawa ambayo ni ya unga. Hii kiboko ya majini ya mafuta, lakini ipo kiboko ya majini ambayo ni ya unga. Kwa hiyo ukifika ofisini kwetu utapata dawa aina mbili ili kwenda kukusaidia, na kama utakuwa umehitaji utumiwe pia utatumiwa, inakuwa dawa aina mbili. Basi kabla ya yote, naomba uweze kusubscribe katika chaneli hii ya Dr. Mbewa ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa masomo mbalimbali. Dawa hii inaitwa fimbo ya majini. Utakwenda kupata fimbo ya majini na utakwenda kupata fimbo ya majini ya kula. Huu ni mchanganyiko wa mafuta mbalimbali ambayo ni makali kwa ajili ya kutoa majini. Lakini pia ile ya unga ni mchanganyiko wa dawa mbalimbali za mitishamba ambazo ni kali na halafu ni nzuri kwa ajili ya kwenda kuua majini wabaya mwilini, kuua uchawi mwilini, kuondoa vitu kutembea mwilini, kuondoa mambo yako mabaya mabaya yote. Lakini pia dawa hii una uwezo wa kwenda kusafishia nyumba. Ni wahasi tu ambao mnaenda kuhamia kwenye nyumba mpya, unaenda tu unahamia, lakini kabla ya kuhamia ni vyema ukaenda kusafisha nyumba hiyo ili kuondoa vitu vibaya, hata kama hujajua kama ina vitu vibaya ama haina, kwa sababu nyumba nyingi sasa hizi zinakuwa na vitu vibaya. Na unajikuta unahamia mambo yanakwenda vibaya vibaya, unajikuta unahamia ndoto zinakuwa mbaya mbaya za kutisha. Lakini pia hii dawa unaweza kwenda kusafisha kwenye nyumba ambayo unaona unatokewa na vitu vibaya. Lakini pia dawa hii unaweza ukaenda kusafisha ndani kwa ajili ya kuua watu wabaya, kuua vitu vibaya, kuua majini wabaya. Dawa hii kama nilivyoelezea, ni dawa ya kwenda kuondoa majini wabaya. Hata mwenye jini mahaba atapewa kiboko ya majini au hii fimbo ya majini, alafu pia atakwenda kupewa na dawa ya jini mahaba ambayo ni fusho la jini mahaba. Nilishaelezea mara nyingi ambao huwa wanahitaji huwa nawapa hizi dawa aina mbili. Kwa hiyo hata wewe ambaye unahitaji dawa, unahitaji mitishamba, basi dawa hii ni dawa nzuri sana, fimbo ya majini, ni kwa ajili ya kuondoa majini mabaya, kwa ajili ya kuondoa aina yote ya majini ambao wanakusumbua. Unakosa kulala, unakosa usingizi, unakuwa unaota ndoto mbaya, ndoto za kutisha, unaota unalishwa nyama, unaota unapaa, unaota unaogelea, unaota upo na mtu ambaye humjui, unaota umeenda sehemu ambazo huzielewi, usingizi mang'amng'amu, basi hii dawa itakusaidia. Lakini pia hata kwa wale ambao watoto wao wanasumbua kustuka stuka usiku, mtoto anapiga kelele anaweweseka, basi ukimpakaza kiboko ya majini tatizo limekwisha. Lakini pia kwa wewe ambaye huwa unaota ndoto mbaya za kustuka stuka, wewe mtu mzima, basi ukijipaka hii fimbo ya majini, matatizo hayo yanakuwa yamekwisha. Kwa wewe ambaye vitu vinatembea mwilini, basi ukipata fimbo ya majini ya kula na ukapata fimbo ya majini hii ambayo ni ya mafuta, basi tatizo hilo litakuwa limekwisha na utakuwa safi kabisa, utabaki salama. Hii dawa wote waliotumia wameona mabadiliko yake na wameona faida zake. Dawa nzuri, ni dawa kali kwa ajili ya kwenda kutoa majini wabaya, na ndio maana imeitwa fimbo ya majini. Hii dawa jamani, sio ya utani utani wala sio ya masiala masiala, ni dawa nzuri kwa ajili ya kutoa majini mabaya. Cha kwanza ukiifungua tu utajua kabisa hii ni dawa kali. Ukiifungua tu.
Utajua kabisa hii ni dawa kali. Kuna kitu utakihisi ukifungua, ukisikia tu harufu yake, kuna kitu utakihisi na utajua kabisa hii kweli ni dawa. Basi Dr. Mbewa anapatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto, lakini kwa wewe ambaye upo nje ya nchi wala hakuna tatizo lolote, dawa zinatumwa mpaka huko kupitia usafirishaji wa kampuni mbalimbali ikiwemo DHL. Lakini pia kwa wewe ambaye upo mkoani, basi hakuna shida. Saizi dunia imekuwa kama kiganja, kwa hiyo unaweza ukapata dawa ukiwa huko huko ulipo. Tutatumia usafiri wa mabasi ambayo yanafika huko na utakuwa salama kabisa. Lakini pia wewe ambaye upo ndani ya Dar es Salaam unaweza ukafika ofisini kwetu Gongo la Mboto, ama unaweza ukapiga simu hizo namba ambazo unaziona hapo katika video yako. Utapiga hizo namba. Namba hizo zinapatikana pia WhatsApp. Utapiga simu namba 0783 73 57 92 au 0768 84 34 15. Hizo ni namba ambazo zinapatikana. Basi nishukuru sana kwa kusikiliza masomo haya. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie. Amin.